Gift Talent Group inakuletea wasanii wa Bongo Movie Master Chipukizi kutoka Ushirombo, wilaya ya Bukombe. Chini ya Kapeti ni filamu inayokuja kwa kasi na ubunifu mpya. Kutana na Pastor Chuma,
Usiku wa leo sawa, nahitaji niwe na wewe.
Mamerita Leonard,
Ametekwa! Jamani, mwanangu ametekwa Jafet, mimi naenda kumtafutia. Jamani, naenda kumtafutia wapi mimi mwanangu Jafet?
Amba Juma,
Kazi unavyokaa unabwabwaja bwabwaja tu hapa. Sasa tutafikia mwafaka gani sasa kaka?
Ezeko D,
Hata tu kuzibua mitaro na ila tu angalau chochote.
David Duga,
Sio kweli? Yes. Unasikia? Brother, tuheshimiane.
Lucas James
Bwana bosi, umefanya nini sasa?
na wengineo kibao. Lakini pia fuatilia movie zao zilizopita kama Kibuyu cha Bibi,
Huyu ina maana bibi yangu ni mchawi.
Kibuyu cha Bibi,
Mnaweza kuondoka. Ondoka, toka. Ondoka. Toka, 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 toka.
My Decision,
Blaza, Sami blaza, si uniwe blaza. Una akili timamu kweli?
My Decision.
Mwanamke akishakuwa anaondoka naenda kuolewa na
Samani dada.
Bila samani.
Namuulizia ndugu yangu.
Ndugu yako anaitwa nani?
Kapunye Mzakawa.
Nafikiri namfahamu. Atakuwa anaishi mtaa wa Igomelo kule. Sasa sikia, unanyoka na ile barabara sawa? Usikatishe, yani ukinyoka moja kwa moja unamuulizia tu mtu yoyote atakuelekeza huo mtaa. Anajulikana sana.
Basi sawa. Asante dada.
Sawa. Unaitwa nani?
Witness. Na jina lako?
Naitwa Somi.
Somi. Jina zuri.
Umetokea sehemu gani?
Nyamonge.
Basi sawa, mimi nafikiri napita hivi.
Kumbe nyumbani ni njia hii.
Ndio.
Basi sawa. Samahani dada.
Bila samani.
Saidia namba zako. Asante.
Haya, bye.
Bye.
Karibu. Karibu anko.
Asante.
Tupo ndani bwana.
Asante.
Karibu anko.
Asante.
Karibu sana. Begi ndio ndani kwanza. Nimefurahi sana mjomba wangu kuja kutembelea, maana siku nyingi sana zimeisha mjomba tujaonana.
Pazuri.
Kawaida mjomba, maisha ya mjini hapa ndio jinsi tunavyoishi hapa. Kwa hiyo jisikia amani sana mjomba wangu huko nilikotoka na hapo nilipokuja sasa hivi. Lakini mama yako kule kijijini na ndugu yako anaendeleaje?
Mama ajambo yeye.
Ajabu.
Wenyewe wazima.
Lazima. Basi haina shida mjomba. Mjomba, kuja nikupe taratibu za hapa, maana hapa ni mjini mjomba wangu. Kwa hiyo kile kitu hapa bana ni hela, pesa.
Lakini mjomba, chumba chako cha kulala kitakuwa kile pale. Na hapa mjomba huwa kuna utaratibu wa usafi, masuala ya usafi. Kwa hiyo nadhani mjomba wangu kama utashinda kufanya usafi. Kuna masuala ya usafi. Pia hapa maji wanachota baada ya siku moja, wanapitisha siku mbili katikati ndio wanachota maji tena. Kwa hiyo sidhani mjomba kama unaweza ukashindwa kazi hizo, maana mjomba wako nilikuwa nahangaika sana ni mjomba. Yaani maana nikiamka asubuhi hapa nifanye usafi chooni, nifanye usafi wapi? Sasa nikuja nachukua muda hata kwenda kazini mjomba wangu.
Sawa mjomba, kuhusu kama swala la usafi wala sio na hofu.
Eti. Unaponaje sasa hali yako mjini?
Ah, huku pazuri.
Huko pazuri. Basi haina shida sana mjomba, karibu.
Sawa mjomba.
Sikia amani. Hapo ushafika kwa mjomba wako.
Sawa mjomba.
Haya mjomba bwana.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Nyanya shilingi ngapi?
Nyanya nne 500, moja 100.
Nipe nyanya, nipe na kitunguu.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Tupo.
Samia.
Naomba sabuni ya
Samia.
Witness. Ni wewe?
Ni mimi?
Habari za siku?
Nzuri.
Anko jambo.
Ajambo.
Hatimaye tumeonana tena. Nilikupa namba simu hata kunitafuta.
Ndio. Sawa, kazi nyingi. Vipi? Vipi, tuende nyumbani?
Nyumbani? Sio mbali kutoka hapa.
Ah, sio mbali sana.
Sasa mama, nitarudi.
Haya, karibu dada.
Ah, asante. Basi twende.
Twende. Sema kazi nyingi, afu nisahau kumbe ndo nilikuwa namba yako.
Anko mzima kabisa.
Yeye mzima. Karibu ndani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Nashukuru papa.
Anko.
No,
Karibu kiti.
Anko, shikamoo.
karibu. Mama, vipi?
Sawa.
Habari za huko kutoka?
Nzuri.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Asante.
Huyu ndo rafiki yangu Sonia.
Oh, Samia. Karibu sana, jisikie amani hapa ndo nyumbani. Huyu ndo mjomba wake na rafiki yako. Kikweli nakukaribisha sana, alafu pia napenda kukushukuru kwa sababu usingekuwa wewe kwangu sasa hizi angelikuwa ni mtu angehangaika sana siku hiyo wakati anakuja huku. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa bwana ni wa ajabu akakukutanisha naye na sasa hivi mshakuwa marafiki, mmepatana, nakwambia kidogo tu akatoka kwa wapi nipo kwa rafiki yangu. Rafiki gani huyo? Kumbe ndo wewe. Karibu sana. Kunachoomba mkae, yani mnashauriana vitu ambavyo ni vya maana, alafu pia kiukweli mimi nawatakia yani mbeleni naombeeni dua sana muone maisha mazuri, kwa sababu mimi watu sasa hizi umri wangu mwenyewe unaelekea kuzeeka, maana naweza nikazeeka tena nikashindwa hata kutembea, nikaja hata kwenu, nikaenda zangu kwa rafiki yako kwa Somia, nikaenda zangu kula zangu ugali, nikaja kwako pale, nikaenda zangu ugali. Kwa hiyo najikuta nalelewa tena narudi kwenye utoto. So unajua tena ukizeeka unarudi kwenye utoto. Ah,
Aya, Sonia.
Sasa nafikiri naomba niende. Anko, mimi naenda.
naam. Mbona yako mapema sana? Sasa tu unataka kuondoka sasa hivi?
Nitarudi siku nyingine anko.
Ah, jamani, mbona hivyo lakini? Singekaa angalau hata tukakaa hapa nini?
Hapana, nitarudi siku nyingine.
Sasa hivi tu.
Ndio.
Ah, haya bwana, karibu wangu.
Sawa.
Anko, ngoja basi mimi nitoe.
Ah, haina shida yangu bwana.
Aya.
Haya bwana, wasalimie nyumbani.
Haya.
Haya. Karibuni sana vijana, hapo ndo nyumbani, jisikieni amani.
Tunashukuru sana. Tunashukuru kabisa. Labda ningependa nijitambulishe. Sawa. Kwa majina naitwa David Duga.
David Duga. Karibu sana.
Tunashukuru sana.
Hata mimi kwa majina yangu naitwa Mr. Top Manyoti.
Mr. Top Manyoti.
Ya.
Hilo jina yaani jina ulilolitaja hilo jina Top Manyoti. Yaani jina la watu wakubwa sana hapa mjini. Inawezekana upo vizuri sana kijana.
Ah, hapana, kawaida tu yani.
Inawezekana upo vizuri sana kijana.
Hapana, kawaida tu.
Basi haina shida. Naam.
Sasa bwana kaka, bila kupoteza muda.
Naam.
Hiki hapa kilichokuleta.
Mashallah, mashallah. Aha. Hii barua nimeshaipata. Kwani yule binti ambaye mmekuja kumchumbia hapa mmesha kumuona?
Ndio tulishawahi kumuona.
Mmesha kumuona.
Ndio.
Basi haina shida. Mimi hapa ni mjomba wake.
Ah.
Na yule binti anaishi hapa kwangu.
Tunashukuru pia kwa kufahamu.
Naam. Karibuni sana vijana. Mimi ndio mjomba wake na yule binti nimekuja kumtolea posa hapa. Na binti yule saizi hayupo. Kwa hiyo kwa kuwa ujumbe umeshafika kwa mjomba wake, mimi nitakaa naye chini, nitazungumza naye kwa kina zaidi.
Sawa.
Ningependa hebu mjie baada ya siku 3. Baada ya siku 3 mambo mfike hapa. Na kwani muuaji yupo hapa hapa?
Muoaji? Muoaji hapa hayupo.
Muuaji hapa yupo. Aha.
Hayupo kabisa.
Basi sawa, haina shida bwana. Hili swala mimi nitalifuatilia kwa makini. Haina shida kabisa, yaani imeshaisha.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Tunashukuru. Sasa ngoja sisi tuondoke.
Naam. Naam. Karibuni sana.
Haya.
Karibuni sana.
Ubaki na kazi.
Karibuni sana.
Haya.
Karibuni. Naam, naam, naam.
Mjomba, tunashukuru sana.
Haina shida, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana, karibuni, karibuni.
Asante sana. Asante sana.
Haya, haya. Mjomba.
Mjomba.
Upo?
Mimi nipo.
Unaendeleaje mjomba?
Sawa tu.
Mji unaonaje sasa hivi? Naona sasa ushazoea mjomba.
Kawaida tu mjomba.
Sasa mjomba, hapa kuna barua imefika. Yaani kifupi mimi mjomba wako hapa unavyoniona nimefurahi sana. Kwanza yani mjomba wako kiufupi yani nimekuja na bahati kikweli. Maana mjomba, mabinti wengi hapa mjini, mimi mjomba wako toka nimehamia huko mjini, wengi maisha yao imeshakuwa ya hivyo na hivyo na nini, lakini mjomba wangu kwa kweli nashukuru Mungu, yani nimekuja mjini kama umekuja na bahati vile. Mjomba, kuna barua ya posa imeletwa hapa nyumbani. Kwa maana wamekuja vijana wawili, mmoja anaitwa David Duga na mmoja alivyojitambulisha kikweli lile jina bwana, ilionekana ni mtu mahiri sana hapa mjini. Anaitwa Mr. Manyoti. Mjomba, mbona sikuelewi baada ya kutajia hilo jina Mr. Manyoti, kwani au mjomba hujafurahishwa na ile swala lililotokea hapa nyumbani?
Lakini mjomba, mi sifa za huyo kijana sijua. Afu huyo kijana ana sifa mbaya mtaani.
Lakini mjomba, kwa nini hutaki kuolewa? Au labda wewe unataka nini? Labda unataka uishi vipi hapa mjini? Kwa sababu mjomba wako umekuja hapa umeletwa mfikiwa na bahati, amekuletea posa, maana kuna mabinti wengine hawajatolewa posa mjomba. Lakini wewe bahati imekuletea mjomba wako, sasa hutaki kuolewa. Unachotaka nini mjomba?
Mjomba, mimi kiufupi siwezi nikaona na kijana. Karibu.
Asante, habari za siku nyingi.
Nzuri.
Yaani nimekaa huko nimekumisi nikaona nije tu kutembelea.
Mbona umefanya la maana kuja? Mama mwenyewe alikuwa anawaza kwamba nije huko sasa hivi. Na wewe bahati nzuri
Sasa mbona ukuja?
Asina kwa bahati nzuri umefika. Aya, tuachane na hayo. Mimi kuna kitu nataka kunishauri.
Kitu gani?
Kwangu nimekuta kuna taarifa kwamba kuna vijana wawili wamekuja kuchumbia.
Sasa hilo si ni jambo zuri? Na kuja kuchumbia nani?
Sawa, unaweza kusema ni jambo zuri. Aliyokuja kutoa kosa ni Mr. Top Manyoti.
Yule Top Manyoti. Nafikiri mwenyewe unamfahamu tabia zake jinsi alivyo. Itakuwaje?
Sawa. Sawa, mimi namfahamu jinsi alivyo, lakini anko hawezi akamwona kwamba kidesign kama hiyo.
Mimi nafikiri ni bora tu uzungumze na anko kuhusu hili jambo.
Sidhani kama anko anaweza akanielewa. Alafu sitoshe, mwenyewe na mtu wangu. Tumeona kwamba atakuja nioe.
Sasa kama tayari una mtu unayempenda ni bora ongee naye anko.
Sawa, mimi nitajaribu.
Basi sawa, hata mimi niende, naenda kupika.
Au nikutoe?
Twende basi.
Oh mama.
Beba.
Oh baba mama.
Nipo baba.
Oh.
Marahaba baba.
Habari za kwema kabisa.
Kwema. Karibu mama. Marahaba mama za huko. Karibu mama.
Sister, njoo nisalimie.
Nenda kumsalimie kaka.
Ah, mama. Leo nimekuletea surprise.
Surprise.
Yes. Ah, mama, huyu hapa anaitwa Witness.
Baby.
Ni mchumba wangu ambaye natarajia kumuoa siku za mbeleni. Ah, Witness, huyu pale mama yangu na yule pale ni sister yangu. Kwa hiyo jisikie amani kabisa.
Karibu mama.
Leo kwa ajili nyumbani.
Karibu sana.
Sana.
Nyumbani ni wapi?
Igomela.
Igomelo. Ah, karibu sana.
Sana.
Jisikie amani.
Ah, sasa mama, sisi tulikuwa tunapita tu. Maana nilikuwa napita tu nikaona ngoja nimpitishe kisha twende, maana kuna sehemu naelekea kidogo.
Mbona haraka hivyo?
Ah, si unajua mama, kule yule kijana yule anaumwa. Yule kijana pale anasema yule kifusi cha kule chini anaumwa. Kwa hiyo ndio maana nenda
Lakini hata hivyo mgeni unamtoa chakula chochote baba.
Mama, usio na wasiwasi bwana. Huyu yeye yupo tu, hata kesho nenda akaja, akala, akanywa.
Haya baba, mimi si wakatazi sana kwa sababu na nyie mmetoka.
Eh. Sasa
Mama, mimi niende.
Haya mama.
basi mama, baadaye.
Haya. Jafet.
Na mama.
Njoo baba. Jafet. Kuna mtu
Mama, mimi yule binti namfahamu, ni binti mwenye heshima, aliyelelewa kwenye malezi yaliyo bora. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye.
baba, mimi natafuta mtu wa kunilea hata uzeeni.
Mama, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Yaani yule anakulea mpaka uzeeni, mpaka unatembelea fimbo.
Una uhakika?
100% mama.
Kweli kabisa.
Kweli mama, sio.
Usiniletee baba mimi ambaye mtu ambaye hawezi hata kunilea uzeeni jamani mimi.
Mama, wewe usiwe na wasiwasi.
Sasa
Kuna kitu kimoja.
kama kweli unidanganya basi, ila kama unanidanganya bora uachane naye kabisa.
Anaweza kukulea kabisa mama. Mimi nakupenda mamangu.
Una uhakika hilo?
Yes.
Nakusikiliza wewe. Haya.
Ah, mama wewe mama.
Haya.
Ah, mimi nenda sasa.
Haya baba. Mkaa mwana. Yaani vijana wa sasa hivi jamani. Yaani mwana unu kasolele kasole. Yaani kasolele kabisa.
Nakuuliza unaniuliza bro nini? Unamjua huyu nani?
Of course namjua, ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Muulize, muulize, muulize akwambie mimi nani? Nasema muulize akwambie mimi nani?
Aka ndo katoto ambao mwenyewe
Miji tulia basi bro, umesema nimuulize au?
Mimi jitu.
Hivi nikikuangalia hadhi yako jinsi unavyofanana, unaweza kuwa na mtoto mzuri kama huyu?
Unasikia wewe? Lazima usinifanye nikachafua. No, sio brother. Angalia. Sio, unasikia? Usinifanye nikachafua. Unasikia?
Sio kweli.
Eh?
Hicho kitu ambacho Yes.
Sio kweli? Unasikia? Brother, tuheshimiane.